Ni vyema sana kwa waandishi wa habari, wahariri, watangazaji na wadau wengine kutumia na kutamka kwa usahihi maneno ya Kiswahili. Ufasaha na ufanisi, usanifu wa lugha katika vyombo vya habari ni jambo la msingi sana kuzingatiwa, hasa tukizingatia kwa shughuli zinazohusiana na habari huwa rasmi sana na zinafuatiliwa sana na jamii. Hivyo naomba vyombo vyetu vya habari vya nchi wanachama Jumuiya ya Afrika Mashariki na vingine vyote vinavyotumia lugha ya Kiswahili wajichunge sana na kufanya makosa yanayoweza kuepukika. Na tunaweza kuepuka na kupunguza makosa haya kwa kusoma makamusi mbalimbali ya lugha na vitabu ambavyo vitatuongezea maarifa na kuwa na uwezo bora wa kipragmatiki. Na kwa kufanya hivyo, ni matumaini yangu kwamba vyombo vya habari havitakuwa mfano katika matumizi yasiyo sahihi ya lugha ya Kiswahili.
Ni matarajio yetu kuwa mapendekezo ya kongamano hili yataboresha matumizi na ukuzaji wa lugha ya Kiswahili kwa lengo la kudumisha amani, umoja, ustawi na utangamano wa jumuiya yetu. Ninapenda kuwahakikishia kuwa Jumuiya ya Afrika Mashariki itaendelea kuunga mkono jitihada za serikali katika kuikuza lugha ya Kiswahili.
Ni imani yangu kwamba lugha hii itaendelea kutumika na hasa kwa mkakati ambao tunataka kwenda nao wa kukuza zaidi. Ndugu waalikwa, Kiswahili kinatakiwa kitumike kama ni bidhaa inayouzwa na kupata tija. Kwa sasa kuna haja kubwa ya kuwekeza kuwasomesha wataalamu wetu wa lugha ili kuwa na stadi na uwezo unaotakiwa katika kutoa huduma za kufundisha, huduma za ukalimani, huduma za kutafsiri na kuandaa machapisho mbalimbali kwa lugha ya Kiswahili. Ni jukumu la vyuo vyetu vikuu vya Afrika Mashariki kutilia mkazo sana uwekezaji wa kukuza na kuendeleza lugha ya Kiswahili na vile vile kufanya tafiti mbalimbali za lugha.
Kiswahili ni tajiri ya misamiati na kitaendelea kuwa tajiri. Na leo hii tumeona kwamba dunia yenyewe sasa imefunguka, imeona fursa kubwa iliyoko kwenye Kiswahili. Kwa hiyo na sisi vyombo vya habari na waandishi wa habari tusione kwamba Kiswahili kimepitwa na wakati. Ni fursa sasa ya kukitumia Kiswahili chetu vizuri, na hicho kitaweza kututangaza kwenda mbali. Kwa hiyo mkakati uwe sasa ni kwamba kila ninapopata nafasi mimi na watendaji wangu kama tume ya utangazaji tutakuwa tukiwakumbusha waandishi wa habari kwamba wakitumia Kiswahili fasaha katika kujiuza zaidi na kufanya kwamba heshima yao itapatikana kupitia Kiswahili.
Sasa sisi kama benki ya KCB tumeingia hapa katikati kuhakikisha kwamba tunawawezesha hawa wananchi wetu wa East Africa kuhakikisha kwamba kwenye eneo hilo la uwekaji wa pesa na uwezeshwaji, basi sisi tunaingia hapo.